Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika Jum'a la tatu na tukiendelea na maudhu' ya moja katika wakubwa wa masahaba al-Khalifa Sayyiduna Uthman bin Affan kwa mara ya pili, na tumeelezea katika khutba iliyopita maisha ya Sayyidina Uthman bin Affan wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bado tuendelea kumweleza Sayyidina Uthman bin Affan wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Uthman wakati wa vita vya Badri alikuwa ni mmoja katika masahaba aliojiandaa kuhudhuria, lakini mke wake alikuwa ni mgonjwa, naye ni Ruqayya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Uthman, bakia umuuguze mke wako na usitoke kwenda kwenye vita vya Badri. Na taban kama inavyoeleweka, vita vya Badri mwanzo wake haikuwa ni vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na masahaba ilikuwa yuenda kufuata mali yaliyokuwa yanasafiri kutoka Sham kwenda Makka. Hiyo ndo ilikuwa ni lengo. Lakini katikati mambo yakabadilika, Quraysh wa Makka wakajiunga kuja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutetea mali yao. Hapo ndio vita vikatokea. Kwa hiyo asli ya Badri haikuwa ni vita, na vita vilipotokea pia haikuwa ni Waislamu ndio wachochezi. Taban hatuko kueleza vita vya Badri, tuko kumweleza Sayyidina Uthman bin Affan. Pamoja na kuwa leo ni tarehe 17 Ramadhan, imenasibiana kwa kuwa ni siku ya vita vya Badri. Siku kama hii ya leo ni siku malaika walishuka, ni siku masahaba walipata nusra, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, haswa kwa kilma cha ya Hayyu ya Qayyum, alikikariri sana katika vita vya Badri. Kwa hiyo Sayyidina Uthman hakutoka kwenda katika vita vya Badri, akabakia kumuuguza mke wake. Na hapa pia yaonesha si aibu mwanamume au bwana kukaa na mke wake anapokuwa ni mgonjwa, kumshughulikia hili na lile ili aweze kurudi katika afya. Kwa bahati nzuri au mbaya, Ruqayya akafariki, na Sayyidina Uthman akasikitika sana na akalia sana. Alikuwa akimpenda na Ruqayya akimpenda. Taban, bali ya kuwa Ruqayya ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kumliwaza na kumsubirisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona azibe pengo kama hili, akamwambia nitakuozesha binti yangu mwingine bado niko naye, naye ni Ummu Kulthum. Ikawa Sayyidina Uthman ni mtu pekee katika historia ya ulimwenguni mtu kuwahi kuoa wasichana wawili wa nabii, halijatokea wala halitatokea. Akapata wasichana wawili kama hawa, ndio maana akaitwa Dhunnurain, yule alopata nuru mbili kwa kuwaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza alikuwa ni Ruqayya na wa pili alikuwa ni Ummu Kulthum.
Ummu Kulthum naye akaishi na Sayyidina Uthman kwa muda, naye pia akafariki. Alipofariki Sayyidina Uthman akahuzunika, na yote hayo yamefanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Uthman, lau kama ningekuwa na binti watatu pia ningekuozesha, lakini ilikuwa hana tena mabanati. Na hii yafahamisha namna gani Mtume alikimpenda Sayyidina Uthman, namna gani akubali binti yake aingie katika nyumba ya bwana kama huyu, mwenye tabia, mwenye haya, mwenye kuangalia majukumu yake, mnyenyekevu, kila jambo lema alikuwa nalo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona hii ndiyo nyumba ya kumpatia binti yangu. Baada ya vita vya Badri kukaja vita vya Uhud. Vita vya Uhud taban vilichacha. Hali ya kwanza haikuwa ni nzuri, masahaba walilemewa, pamoja na kuwa nusra baadaye ilikuwa ni ya masahaba, lakini wakati walipokuwa wakilemewa masahaba, wakiuliwa, ikawa mmoja katika masahaba alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kukatoka habari katika vita ya kuwa Muhammad ameuliwa, Muhammad ameuliwa. Baadhi ya masahaba waliposikia maneno kama haya wakavundika moyo, wakaona hapa hatuwezi tena kuendelea na vita kwa msiba mkubwa tuliopata wa kuondokewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba kadhaa wakarudi zao Madina, na Saidina Uthman akawa ni mmoja katika waliovunjika moyo, na yeye pia akarudi Madina. Baadaye ndio habari ikaja, la, haikuwa ni mtume, mtume bado yuko hai, lakini amejeruhika. Wakaendelea na vita vya Uhud. Na hili ni muhimu, haya mawili niliyoyataja, kwa sababu tutakuja kuona katika mwisho wa hayat ya Sayyidina Uthman watakuja watu waovu waanze kuleta kasumba mbaya ya kuwa Sayyidina Uthman alikimbia vita, Sayyidina Uthman hakuwa akihudhuria vita, ili wamuue, na ataua. Moja katika asbab zitakuwa ni hizi. Ikaendelea mpaka ikaja vita vya Hudaybia. Vita vya Hudaybia ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka Madina kwenda kufanya umra. Alipofika karibu na Makka, Makureish wakawapelekea salamu, hamuna ruhusa ya kuja kuingia ndani ya Makka kufanya umra. Na Mtume ashavaa ihram, masahaba washavaa ihram, wameshakaribia, wamekata masafa marefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jamani, sisi hatukuja kwa jambo lolote hapa, sisi tumekuja tutaka tu Al-Kaaba, tufanye umra turudi zetu, hatukuja ila kwa ibada. Lakini Makureish wakasimama pale pale na kukataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Saidina Umar, akamwambia, ya Umar, mimi naona uingilie haya mambo. Na hii ndiyo siasa inavyotumika. Mtu mwanzo hatokezi yeye moja kwa moja, hutuma mtu kwenda kufanya negotiation, wazungumze na nini. Na Saidina Umar alikuwa ajulikaniwa ni hodari, akili yake, ufahamu wa makabila ya Kiquraish. Saidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, mimi mkali na haya mambo kidogo hayataki watu wakali, afadhali umchukue Uthman umtume yeye. Uthman ni mpole, atajua kuzungumza kwa utaratibu. Mtume akafurahia, akamwita Saidina Uthman, akamwambia, Uthman, nenda ukazungumze na watu wa Makka kuwa sisi hatukuja isipokuwa tunataka kufanya umra turudi zetu. Hii hofu ilitokamana na hizi vita vya nyuma vya Uhud na Badri, ikawa Makureish wanaogopa isije kawa hawa wamekuja kwa sura ya umra, kumbe wako na silaha kuruke vita hapa. Sayyidina Uthman akaenda akazungumza nao ya kuwa sisi tumekuja ni kwa ajili ya umra na hakuna lolote lilokusudiwa baya, mtupe nafasi, watu wameshafika, mtume wetu Muhammad pia amefika, yuko karibu. Wakamwambia, ya Uthman, sikiza, sisi hatuwezi hivi sasa kukupa maamuzi. Mwanzo kabisa wewe kama Uthman twakuruhusu ufanye hiyo umra, si ushaingia, twakuruhusu ufanye hiyo umra, kisha subiri, sisi twafikiria tutakujibu. Wakamzuia Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman asema, akawaambia mimi siwezi kutufu al-Kaaba wala kufanya umra na mtume wangu yuko nje, hamjamruhusu kuingia mahali kama hapa. Angalia mahaba hayo, kuchunga mkubwa wako, kiongozi wako katika jambo. Manake mara nyingine watu wakiona maslaha fulani, wale wa chini mwida tuhurukwa, watu wakasonga mbele, wakabakia peke yako. Na hii ni maslaha ya ibada, al-Kaaba, umra, lakini moyo wake ukakataa. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba ya kuwa Uthman lau atakaa hata muda gani kule, aambiwe afanye umra, hatakubali mpaka sisi tuingie. Bimaana Mtume pia alikuwa aijua akili ya Sayyidina Uthman na mahaba yake. Katika kuzuiliwa Sayyidina Uthman ili Makureish wapate kushauriana, kama kawaida mahali popote fitna hazikosekani, kukatolewa habari Sayyidina Uthman ameuliwa. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika. Na hiyo ndo kawaida ya kiongozi. Kiongozi, damu ya mtu mmoja katika wananchi wake ikimwagika, huwa yuko tayari kutoa jeshi zima kutetea damu kama ile. Manake siku hizi imekuwa najua kisha kutakufa wengi, huyu ni mmoja, hilo halipo. Yule mmoja aliouliwa leo ovyo ovyo, na kesho atauliwa 10 ovyo ovyo, na kesho kutwa kutauliwa 100. Ndio ni afadhali kutoke jeshi wapambane kukomesha suala la kuua hata mtu mmoja katika wananchi wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba akawaambia, nataka tufanye bai'a, sisi tutaingia kwa vita kutetea damu ya Saidina Uthman hivi sasa. Masahaba wakamuunga mkono, wakamwambia tuko tayari. Kila mmoja akamwekea mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii inayoitwa bai'atur Ridwan. Wakaweka mikono, wakaweka mikono mpaka masahaba wakamaliza. Mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mkono wake akauweka juu ya mkono wake akasema, na hii ni bai'a ya Uthman. Wanatarehe wasema mikono yote iliyomshika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mkono mtukufu kama wa Saidina Uthman. Bimaana ule mkono wa Mtume siku hiyo umeact kwa niaba ya Saidina Uthman. Angalia adhwaq, watu wa tarikh wanavyosoma tarikh wanaangalia mambo kama haya wakijua huyu sasa, angalia utukufu aliopata kuwa mkono wa Mtume ndio umeingia katika bai'a kwa niaba yake radhiyallahu anhu. Baada ya kufanya bai'a sasa ndio jeshi liingie Maka. Mwida habari zikaja ya kuwa la, hiyo habari haikuwa ni ya kweli, hayo maneno ni ya urongo, Uthman yuko hai na atakuja. Hapo ndio baadaye wakakaa baina ya Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya kitu kinachojulikaniwa kama sulhu Hudaybia. Kukafanywa sulhu kwa namna inavyojulikaniwa. Na hizi visa nikiviachia katikati kwa sababu sisi tumzungumza Saidina Uthman. Tukianza kushika vita hivi na vita hivi na lile na hili, hatuwezi kumshika vizuri kumweleza Saidina Uthman bin Affan. Baada ya muda kukaja vita vingine vinaitwa Ghazwatu Tabuk, na wengine wanaziita Ghazwatu Al-Usra. Na hizi vita hapa Tabuk ni mbali sana na Madina, yani zaidi ya kilomita 1000. Na kwa bahati mbaya vita hizi vilikuja katika wakati Madina jua ni kali, ukame, umaskini, hali ni ngumu za kimaisha, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa sasa imebidi aanze kuwahutubia maswahaba, kuwahimiza kutoa. Yani hali ilikuwa ngumu mpaka Mtume sasa badala ya kuambia watu twendeni tukapigane peke yake imekuwa haiwezekani. Lazima wanavyosema watu wa tablighi kushakil sasa, watu watiwe himma, watu waambiwe umuhimu wa kutoa, ujra wa kutoa. Ikabidi hali iwe namna hiyo. Bila shaka ilikuwa hali ni ngumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwenye mimbar akawaambia, nani aliyoko tayari kusaidia jeshi hili la usra kwa mali yake, na mimi namdhaminia atapata pepo. Yani ifike mpaka hadi hiyo, toeni mupate pepo, sio mupate thawabu tu. Hali ilivyokuwa ngumu ya masahaba.
Masahaba kimya, hali ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza tena, ni nani atakayetoa na mimi namdhaminia pepo? Sayyidina Uthman akainua sauti, na alikuwa amekaa karibu na mimbar, akamwambia ya Rasulullah, nadhamini ngamia 100 biahlasiha wa aktabiha, ngamia 100 pamoja na vitu vyake kamili, vyakula nini, kila kitu bila ya upungufu wowote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akasema tena, ni nani? 100 na jeshi ni zaidi ya watu 30,000. Masahaba waliokuwa tayari kwenda kwenye vita 30,000, ngamia 100 itafanya kazi gani? Akainua tena sauti. Sayyidina Uthman akainua sauti naye akasema, naongeza tena 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona bado 200, akainua tena sauti. Sayyidina Uthman akasema, naongeza tena 100 bi ahlasiha wa aktabiha, na kila kitu chake ambacho kwamba kinachotakikaniwa kwa mnyama kama huyu. Ikaendelea mpaka Sayyidina Uthman mwisho akafika ngamia 950. Yani ni kama kusema hivi sasa ukubali kutoa pick up 950 pamoja na zakula ndani ili jeshi liende kwa vizuri. Ngamia beba kilo nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana, akasema ma dharra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Huyu Sayyidina Uthman hana tena jambo la kudhuru, huyu ameshajijengea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufa kwake. Akapata bishara kama hiyo mbele ya maswahaba wote wamekaa mbele yake. Akatoa na dirham, akatoa na dananir, akatoa na fedha, akatoa na dhahabu, akatoa mali mengi. Hapo ndio jeshi likawezekana sasa litoke ndani ya Madina na kuelekea katika vita vya Tabuk. Sayyidina Uthman ndiye ambaye kwamba aliweza kufanya kazi kama hiyo. Wasema ni kama ameweza kuandaa zaidi ya thadi ya jeshi kikamilifu, yani zaidi ya watu 10,000, vyakula vao, kila kitu chao, waweze kwenda kwenye shughuli kama hii. Amefanya jambo kubwa. Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa ni mtu wa karibu sana kwa kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, khilafa ikachukuliwa na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Sayyidina Abu Bakar akamchagua Sayyidina Uthman ni mmoja katika mustasharin, watu wa kuwashauri katika shughuli za kupeleka nchi. Na Sayyidina Abu Bakar alikuwa na watu sita, alikuwa na Sayyidina Umar, alikuwa na Sayyidina Ali, alikuwa na Zubair, alikuwa na Saad bin Abi Waqas, alikuwa na Abu Ubaida al-Jarrah. Wote hawa walikuwa ni watu ambao kwamba wa karibu wa kuwashauri kila jambo lake. Moja katika wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar, maana sasa tumemaliza asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa tuingia Sayyidina Uthman na khilafa ya Sayyidina Abu Bakar. Moja katika wakati wake kulikuja njaa Maka, chakula hakuna, watu taabu, masahaba wamekuwa fukara, hawana uwezo. Sayyidina Abu Bakar ikabidi sasa amlekee Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, usiku wa leo usimalizike isipokuwa hawa watu wapate chakula. Dua, akamnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwida kuonekana ngamia zaingia na chakula, ngamia wa kwanza, ngamia wa pili, ngamia wa tatu, ngamia wa nne, mpaka ngamia 100 waingia, na kila ngamia amebebeshwa zakula za kutosha. Wafanyabiashara wa Maka walipoona mbio wakakimbia kwa Sayyidina Uthman, wakajua hii ni biashara ya Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Walipokimbia kwa Sayyidina Uthman wakagonga mlango. Sayyidina Uthman mwenyewe amechoka, akawafungulia, akawakaribisha, akamwambia naam, semeni. Akamwambia sisi tumekuja, tumeona biashara imeingia, tumekuja kununua. Na Maka hakuna demand, iko juu sana. Sayyidina Uthman akamwambia sawa, mwani ofa percentage ngapi? Yani kila 10 mtanipa ngapi? Akamwambia sisi tuko tayari, mali yako tutayanunua Kwa 20% katika kila 10 tutakupa 12. Sayyidina Uthman akamwambia la, 20% ni kidogo hiyo, siwezi kutoa. Wakakaa wafanya biashara wakashauriana tena, wakamwambia tutakupatia ofa ya 30%, kila 10 tutakupa 13. Sayyidina Uthman akamwambia la, mimi nishapata zaidi ya hapo, nyinyi mwatoa kidogo, sitaki. Wale wakaona huyu vipi tena, hali ngumu huku bado tena yuwapandisha faida, mwisho ataumia ni masahaba mafukara. Wakakaa tena wakamwambia basi ofa yetu ya mwisho ni 40%, 10 kwa 14. Sayyidina Uthman akamwambia bado ni kidogo, mimi nina mtu atanipa nyingi zaidi ya hapo. Wale wakashtuka akamwambia sisi zaidi ya hapo hatuwezi. Kwani wewe umepata ofa gani ili tuangalie na sisi kama twaweza? Sayyidina Uthman akamwambia alokuja kwangu ni Allah Jalla Jalalu, kila moja atanipatia 10, kila moja atanipatia 10. Nyinyi mwataka 10 kunipatia 12, mimi moja kwa 10, ambao kwamba hiyo ni zaidi ya 1000%. Wacha 20 na 30 na 40, zaidi ya 1000%. Yani moja izai 10, moja izai 10, moja ikizaa moja ndio 100%, moja ikizaa mbili ni 200%. Akamwambia ni Allah Jalla Jalalu ameniofa ujira kama huu. Pale pale akatoa mtu kukatangazwa, kila mwenye haja ya chakula aje achukue bure, chakula kimeingia katika mji. Radhiyallahu anhu, akawalisha maswahaba na maswahaba wakafurahikia. Mpaka Sayyidina Abu Bakar akawa mgonjwa. Baada ya kuwa mgonjwa akamwita Sayyidina Uthman, akamwambia Uthman, mimi ni mgonjwa na naona kama ni mwisho wa maisha. Je, wanishauri vipi? Nani nimwandikie barua awe badala yangu nikisha kuondoka? Sayyidina Uthman akamwambia, mimi naona mtu ambaye kwamba amenyoka hapa vizuri ni Umar. Angalia mtu ampendelea mwenzake khair. Sayyidina Abubakar akamwambia naam, mimi pia naona ni Umar. Ndio ikaandikwa barua kuwa mimi nikiondoka atakayeshika khilafa ni Sayyidina Umar. Kwa hiyo Sayyidina Umar kushika khilafa ni rai ya Sayyidina Uthman, amemshauri Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Sayyidina Umar akachukua khilafa. Alipochukua khilafa Sayyidina Umar, wakati wake ilikuwa kuna futuhat nyingi sana, yani mji ulikuwa mkubwa sasa, afungua huku afungua huku, lakini ilikuwa kuna baadhi ya maswahaba haruhusu watoke ndani ya mji, kwa sababu ilikuwa mambo ni mengi, lazima awe anawashauri kila wakati. Mmoja katika washauri wake alikuwa ni Sayyidina Uthman bin Affan. Mpaka ilipofika mwisho, Sayyidina Umar amekuwa hali yake si nzuri, na yeye ataka kufariki, amehisi mimi siwezi tena maisha hivi sasa, baada ya kupigwa, kutaka kuuliwa. Akawa yuwashawishiwa, ya Umar, hii hali uliyoko nayo si nzuri, kwa nini usiseme na wewe ni nani atakayeshika khilafa baada yako, isije ikaja fitna. Sayyidina Umar akakataa, akasema la, mimi siwezi kuchagua mtu mmoja. Kuna watu fulani kama wangekuwa hai ningewachagua, lakini wamefariki. Ama nyinyi mlioko hai nitachagua watu sita. Hawa watu sita wakae wacheguane, mmoja kati yao ndiye awe khalifa. Ikawa ni Sayyidina Uthman, ikawa ni Sayyidina Ali na wengineo. Kisha akatoa sharti gumu taban, alisema hawa wakikataa kuelewana wote wauliwe, yani lazima waelewane, kwa sababu sioni mwingine mbali na hawa afaa kushika kiti kama hiki. Kwa hiyo ni lazima, na wakikataa basi wauliwe. Katika hawa watatu wa sita, watatu wakajitoa, wakasema la, sisi hatuna haja, mimi namchagua Sayyidina Ali, huyu mwingine mimi namchagua Sayyidina Uthman, na mwingine akasema mimi namchagua Abdurrahman bin Auf. Hawa watatu bado wakawa wako katika viti, wengine wamejitoa. Abdurrahman bin Auf naye akasema mimi pia sina haja hichi kiti, mimi naona baina ya Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali waelewane. Lakini ikawa masala ya kukaa kuelewana, wote ni miti. Huyu mwanzo kwa umri ni mkubwa, takriban miaka 70. Sayyidina Ali ni ali baiti Rasulillah, ni bab ya ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho akaona Abdurrahman bin Auf afadhali azunguke Madina, Afanye kama questionnaire, yani achukue statistics, nani amtaka Uthman, nani amtaka Ali, nani amtaka Uthman, nani amtaka Ali. Basi wasema kuwa Abdurrahman bin Auf hakuna nyumba katika Madina isipokuwa aligonga na kuwauliza mwamtaka Uthman au mwamtaka Ali. Mpaka mwisho ikaja ikaangukia, kura nyingi zikaangukia kwa Sayyidina Uthman. Alipoelezewa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali akasema basi madamu watu wengi wamemtaka Sayyidina Uthman, basi na mimi pia namuunga mkono. Na mtu wa kwanza alompatia bai'a Sayyidina Uthman kwenda kumshika mkono kumwambia mimi nimekubali wewe uwe ni khalifa, ni yeye al-Imam Ali bin Abi Talib. Kisha waje watu wamtukane Sayyidina Uthman, wamtukane Sayyidina Umar, wamtukane Sayyidina Abu Bakar. Hawa hawana adabu, hawa hawana adabu, hawa hawana adabu. Hawa ni masahaba waliofanya kazi. Angalia tarehe ya Sayyidina Uthman mpaka hapo, angalia tarehe tulizungumza nyuma ya Sayyidina Umar, watu waliojitolea kwa kila namna. Yeye mwenyewe huyo anaitetewa Sayyidina Ali bin Abi Talib, yeye mwenyewe ameinua mkono kutoa bai'a. Kwa nini wewe usifunge ulimi wako? Haya ndio matatizo. Kuna watu wapenda kutia chuki, kuvunda roho za watu, kutia baghdha, na hiyo si Uislamu. Uislamu ni dini ya kuleta watu pamoja na mahaba, bila ya kwenda mwendo wa kutia chuki wala wowote. Sayyidina Uthman bin Affan aliposhika ukhilafa, kwa hakika ukhilafa wake ulikuwa ni mrefu kushinda maswahaba wote. Ukhilafa wake ulikwenda takriban miaka 12, yani miaka 11 na miezi kadhaa. Katika ukhilafa wake miaka 10 ilienda vizuri, ilikuwa amani, mapenzi, mahaba, miji endelea, watu wapendana, watu wafurahikia. Lakini miaka miwili ya mwisho ilikuwa ina shida. Kulitoka watu ambao kwamba tutaeleza, naona wakati hautoruhusu, wakaanza kueneza fitna, ikatatiza serikali kupeleka kazi yake sawa sawa, yani khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan. Tuangalie mambo muhimu yaliyofanyika wakati wa khilafa, tutatosheka na hapo, kisha juma lijalo tueleze fitna ilivyokuwa na kuuliwa Sayyidina Uthman bin Affan. Katika mambo yaliyofanyika makubwa katika khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan ni kupatikaniwa futuhat, yani dola ya Kiislamu ikazidi kuwa kubwa, miji mingine ikaingia katika chini ya khilafa ya Sayyidina Uthman, ikiwemo Ar-Rai. Rai ambayo kwamba hivi sasa, zamani iko karibu na Tehran. Tehran, kisha kuna mji unaoitwa Ar-Rai. Ule ulifunguliwa. Tehran ilikuwa ni kijiji kidogo, huu ndio ulikuwa ni mji mkubwa Furs. Mpaka ilipopata kuna shida zikapata mji kama ule ukaharibika, ndo Tehran ikakua, ikajulikaniwa hivi sasa zaidi Tehran kuliko Ar-Rai. Vile vile walifungua mpaka Azerbaijan, yani sehemu za Russia zilifunguliwa. Wakati wa Sayyidina Uthman kulifunguliwa nchi za Kiafrika nyingi mpaka Spain. Spain pia ilifunguliwa wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan. Kwa hiyo khilafa Sayyidina Uthman ilipanuka sana. Na hiyo kupanuka sana, moja katika asbab, pamoja na kuwa ilimletea shida yeye Sayyidina Uthman baadaye, wale waliokuwa wamechaguliwa na Sayyidina Umar kuwa ni magavana, aliwaondoa baadhi yao, akaweka magavana wapya. Hawa magavana wapya walikuwa ni katika Bani Umayya, katika familia yake. Mpaka baadhi ya masahaba kwamba sasa wewe huoni kazi za kuwapa watu isipokuwa familia yako. Hiyo ilianza fitna, ndio maana mpaka mwisho atakuja kuuliwa. Lakini Sayyidina Uthman, je, alichagua watu ambao kwamba si qualified? Hii ndio suala. Je, haifai kumpa kazi mtu katika familia yako unapokuwa na cheo? Hili ndio suala. Akawa Sayyidina Uthman mara nyingine akiulizwa akisema mimi nafanya silatur rahim, kisha pia anachagua mtu qualified, na wote aliowachagua kama Misri alipomchagua yeye ndo aliofanya bidii huyu mtu wake katika family ambaye kwamba likijulikaniwa kama Al-Walid ibn Uqba, la Saad ibn Abi, afwan, Abdullah bin Saad ibn Sarh, huyu alikuwa ni katika familia yake. Huyu ndo aliifungua Afrika miji yote hii ambayo kwamba iliyoko Libya, Algeria, Morocco mpaka akaingia Spain. Yule aliyokuwa kabla kuanzia wakati wa Sayyidina Umar hakuyafanya haya, na wengi ambao kwamba aliwaweka. Kwa hiyo lingine alilofanya ni kubadilisha Magavana aliwaondoa kama president kuingia abadilishe mawaziri na nini ni jambo la kawaida, na Sayyidina Uthman jambo hilo alilifanya. Sayyidina Uthman alikuwa ana defense force kali sana. Aliweka upande wa east, aliweka upande wa west, na mtu wa kwanza katika Uislamu kuweka ya defense ya baharini, akaweka jeshi special la baharini pamoja na meli lao kubwa kulinda bahari ya dola ya Kiislamu, ambayo kwamba hiyo haikuwekwa wakati wa Sayyidina Umar wala wakati wa Sayyidina Abu Bakar. Katika mambo mazuri aliyoyafanya, aliipanua Makka, alinunua nyumba, hakuenda kugrab, alikwenda akalipa pesa nyumba moja moja, twaitaka hii ardhi yako na nyumba yako shilingi ngapi? Chukua, chukua, chukua. Akapanua Makka, akapanua na Madina vile vile, akawalipa watu pesa, zikavundwa nyumba, akaipanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaupeleka 150 kwa 160 dhiraa, na pia sakafu lake akaliweka la bao, mbao nzuri ya saji. Sayyidina Uthman akapanga kila wakati wa Mina, siku za haji, wakati wa Mina hukaa mahali fulani, yoyote katika wananchi wangu aje aeleze shida zake, wowote katika magavana wangu aje aeleze matatizo yake. Ilikuwa ni mahali pa kukutana na kutatua mambo ya serikali. Sayyidina Uthman wakati wake ndio kulikusanywa mswahafu. Baada ya watu kukhtalifiana, mbio akaona achukue hatua, watu walianza kugombana, iwe watu watakuwa na mswahafu mmoja, ndio huu ambao kwamba tuko nao, utakuta umeandikwa Al-Mushaf Al-Uthmani. Al-Uthmani hiyo ni Uthman bin Affan. Wakati wake alikuwa ameweka pesa, watu hulipwa kila mwezi. Yani kuna baadhi za familia kila mwezi zimesajiliwa, zaenda zapatiwa pesa, ambapo leo labda tuwazungumza Europe bana, wajua maisha ya Europe bana, walipwa kila mwezi. Sayyidina Uthman ndo aloanza bin Affan, si Europe. Europe yenyewe imekuja juzi, lakini Sayyidina Uthman ilikuwa kila mwezi watu wakienda wakichukua pesa. Tena Ramadhani kila Muislamu alikuwa akipatiwa dirham, watu wakienda wakichukua dirham kila siku, kila siku wachukua dirham, isipokuwa wake za Mtume walikuwa wakipatiwa dirham mbili, kwa kuwa ni Ummul Mu'minina, ni kama mamake pia yeye. Wakati wa Sayyidina Uthman nguo zilikigawanywa, kulikuwa kumewekwa meza ya chakula, mgeni yoyote anayekuja nje ya msikiti wa Mtume kulikuwa kuna chakula kwawekwa, anayekuja yuenda yuala mpaka yuashiba bila ya taabu yoyote, kama hizi Msafir Khan zilizowekwa hizo kutoka kwa Sayyidina Uthman bin Affan ilikuwepo. Sayyidina Uthman ndo aloiweka hii port ya Jidda. Waliokwenda Saudia au waliokwenda Umra au nini, kuna port kubwa nzuri sana pale Jidda. Aloasis port ya Jidda ni Sayyidina Uthman bin Affan, mpaka leo yafanya kazi. Taban hii iliyoko sasa imekuwa ya kiteknolojia, lakini fikra na uanzilishi ulianza kwa Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan, mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Sayyidina Abu Bakar, Mtume alikuwa akikaa kwenye kikanyagio cha tatu. Mimbari ya Mtume kikanyagio cha kwanza, cha pili, yani step ya tatu, Mtume akikaa pale. Wakati wa Sayyidina Abu Bakar akashuka kwenye step namba 2, akaona haya mimi kukaa mahali alikuwa akisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Sayyidina Umar akashuka tena chini, akaona mimi siwezi kukaa mahali pa Sayyidina Abu Bakar au mahali pa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hishma na adab. Wakati wa Sayyidina Uthman akarudi kukaa pale alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa haiwezekani isipokuwa hivyo. Na hii watu watachukua baadaye kutia fitna, huyo muona nkosea adabu Mtume. Kuna watu kazi yao ajua kugeuza bao basi. Yeye Sayyidina Uthman aliporudi katika pale kikanyagio cha Mtume, umma ni mwingi, msikiti wenyewe ameupanua hautoshi. Sasa ukikaa chini nani atakuona? Kwa hiyo kulingana na hali hiyo ikabidi arudi kule juu ili aone mpaka kule na watu wamwone. Na sababu ya pili wanasema ya kuwa Sayyidina Uthman alisema ikiwa mimi pia nitashuka tena na ule atakayekuja baadaye atasema tuondoni mimbar, wale watu wakubwa likaa kwenye mimbar, sisi tukae mahali pa kawaida. Kwa hiyo akaisimamisha ili mimbar sunna hii iendelee isije ikakatika baadaye. Zote hizi ni hikma ambazo kwamba aliweza kuzitekeleza. La mwisho nitakalolitaja ni kuhusu adhani mbili za Jumaa. Jumaa ilikuwa ni adhani moja mpaka wakati wa Sayyidina Umar, Lakini wakati wa Sayyidina Uthman Madina imekuwa kubwa pana, ikabidi kuwekwe adhani mbili, adhani ya kwanza na adhani ya pili. Hii adhani inayoadhiniwa siku za Juma, muasisi wake ni Sayyidina Uthman. Kwa haya machache tutatosheka kulingana na wakati, na insha Allah taala itabidi Juma lijalo tueleze fitna iliyokuwekwa wakati wa Sayyidina Uthman pamoja na kuuliwa kwake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.